Mtoto wa Nandy ametimiza mwaka mmoja leo na mama yake amemuwish happy birthday. Lakini good thing ni kwamba bana, huyu mtoto amefanana na Nandy. Alafu ni kazuri kweli kweli. Kichwa cha baba, macho ya mama. So amemixi. Na kiukweli mtoto ni mrembo sana. Sasa Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, mwanangu Kenaya, siku kama ya leo ndio siku ambayo nilipata nguvu ya kukushika mkononi mwangu kwa mara ya kwanza. Kupata furaha kuwa nayo haielezeki na wala sijawahi kuipata maishani mwangu tangia nazaliwa. Nikieleza ukuu wa Mungu juu yako sitomaliza, ila sifa na shukurani namrudishia muumba wa mbingu. Umekuwa furaha na faraja kubwa sana kwenye familia. Umekuwa mtoto mwenye baraka mikononi mwetu. Baba yako amenifundisha mapenzi, lakini wewe umenifundisha jinsi ya kuyaishi mapenzi ya dhati. Nakupenda sana na nakuombea ukue kwenye mikono ya Mungu, uwe mtoto wa baraka kwa wengine na wakufurahie na kukuombea pia. Mimi na baba yako tunazidi kumwomba Mungu atupatie umri mrefu ili tuweze kushuhudia watoto wako na familia yako. Mungu akutunze binti yangu, 1 year more to come. Yes, so hizo ndio wishes za mama, yaani Nandy kwenda kwa mtoto wake. Unajua mtoto wake anaitwa nani? Anaitwa Naya Bilnenga. Hatari sana. Aisee, katoto ni kazuri sana. Imagine wewe ndo mtoto, afu Mungu anakupatia babako kama hivi. Haitosha anakuja anakupa mama yako. Okay, mama yako kama hivi. Wewe ni hatari.
Analopanga everything I'll never know, no.
Kiukweli binafsi mimi nimeenjoy leo kuletewa picha ya mtoto wa Nandy. Na Billnass naye pia ameweza kumposti mtoto wake na yeye amepiga naye picha kabisa. Aisee, katoto ni kazuri. Woi, kumbe kuna raha yake kuficha katoto alafu kuja kukaonesha baadaye, kwa sababu wale watu ambao wanapostigi vitoto vikiwa vidogo mara nyingi sura inakuwa bado haijakaa vizuri, yani haijakaa katika fomu ambayo inaeleweka, so wamekuwa wakitafuta violence wenyewe. Lakini mtoto ukimwacha akafika mwaka mmoja kama hivi, sura ishaeleweka, macho yako wapi, mdomo uko wapi, kila kitu kiko mahali pake, inakuwa iko poa, mtoto anaonekana vizuri kabisa, perfect mtu kabisa. Na hiki ndicho ambacho Nandy amekifanya. Nakumbuka Amber Lulu alimpostigi mtoto wake akiwa bado mchanga, na mnakumbuka kilichotokea, watu waliongea mengi, kila mtu akawa anaongea la kwake, wengine wanajifanya miungu watu. Hiyo yote ni kwa sababu Amber Lulu aliwapa chance watu kuweza kufanya walichokifanya ama kuongea walichokiongea. Lakini kuna wengine ambao wanajitahidi sana kuficha watoto wao mpaka inapofika muda fulani, akiwemo Billnass na Nandy, lakini pia Elizabeth Michael. Ngoja tumuone mtoto wa Elizabeth Michael. Kwa sababu Eliza naye pia aliweza kumposti mtoto wake baada ya kufikisha mwaka mmoja. Before hapo hakumuonesha mtoto wake kabisa. Hii sura tumeiona baada ya mtoto kutimiza mwaka. Kwa hiyo nadhani mastaa sasa hivi wameshajifunza kuweza kuficha watoto wao kwanza wanapokuwa wadogo, kwa sababu hata hivyo macho ambayo ni ya wanaita macho ya nini yale jamani? Wanaita jicho la husda, yako mengi sana mtaani. Kwa sababu unaweza ukaposti mtoto wako vizuri tu, kuna mtu akimwangalia tu mwanao, huyo mtu wala si mchawi. Lakini kuna vitu tu akimfikiria na kumwangalia vibaya vibaya, basi lolote inaweza kumpata kama hana nguvu nzuri ya Mungu ya kumlinda. Kwa hiyo watu wengi ambao wanajiona kabisa wao kupiga maombi ni wavivu, kwenda kwa waganga ni wavivu, basi waga wanaficha vizuri kabisa mimba zao, watoto wao. Wewe utakuja kustukia tu mtoto huyo ameshakuwa mkubwa, kama ilivyokuwa kwa Genesis hapa, lakini pia ilivyokuwa kwa mtoto wa Nandy na Billnass. Bwana, tuna mtoto wa Elizabeth Michael mwingine huyu hapa wa kike ambaye tunasubiri kuona sura yake na yeye atakapokuja kugeuka baadaye, kwa sababu ameamua kumficha, bado mdogo. Of course akishakuwa mkubwa mkubwa pale nini, basi atakuja kumuonesha pia tuweze kumuona. Lakini mtoto wa Nandy ndio huyo jamani, na mkamfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mpaka sasa hivi Binaya ana followers 5,000. Yaani ndani ya dakika 6 tu Nandy ameposti na kumtagi ndani mpaka sasa hivi post yake na dakika 12 hapo mnaweza mkaona. Na ndani ya hizo dakika 12 tayari ametengeneza ukurasa wa Instagram ambao umepata followers 5,000. Yes, na vile vile Billnass yeye ameposti muda gani? Yes, dakika 12 tu wote wametengeneza followers 5,000 kwa kumposti Naya na kumtagi pasina kuposti picha aina yoyote. So acha tuendelee kusubiri tuweze kuona mapicha picha mapya ya Binaya, kwa sababu I hope huyu mtoto atakuja kwa sweetest baby. Watoto amini watu watapenda sana ukurasa wake kwa sababu ka cute, kanavalishwa vizuri. Unajua mtoto kwa cute sometimes ni the way anaonekana, the look. Sasa ukimwangalia huyu mtoto jamani, wewe kwanza nywele zimepangiliwa vizuri, vinguo anapendeza, yani ana mvuto na ana nyota, yani ni kama amezaliwa na nyota kama mama yake tu. So sisi binafsi tunamwombea kila laheri mtoto wake Nandy akue kwenye maadili, lakini pia Mungu akamuongoze vizuri sana, kwa sababu dunia inakoelekea sasa hivi inahitaji maombi sana kwa watoto wetu, na Mungu basi akawe pamoja na watoto hawa wanaozaliwa na mastaa, kwa sababu hao ndio wana changamoto kwelikweli. Billnass anaonekana kumpenda zaidi mtoto wake. Yani unajua watoto wa kike tunakuwaga na mapenzi sana na baba zetu, na baba zetu wanakuwa wanatupenda sana, kwa sababu nikikumbuka hata mimi nilivyokuwa kadogo, yani ka baby baby, ka little kid, babangu alikuwa ndo rafiki yangu, alikuwa ndo mwanangu sana yani. Nilikuwa akitoka kazini na msuka vinywele vyake vile. Imagine baba yangu achia kichwa chake unamsuka. Hapo ni kabla hujaingia kwenye ule umri fulani hivi ambao mnaanza kuswagana na bakola. Lakini before babangu alikuwa ni mtu ambaye tunapatana sana.
Your daddy's little girl, and I love you for it.
Yes, so familia nyingi sana imekuwa iko hivyo. Yani watu wana switch, watoto wa kiume wanapendana sana na mama zao na watoto wa kike tumekuwa tukipendwa sana na baba zetu. Yes, yani unakuwa washikaji zetu hasa. So hiki pia ndo kinatokea kwa Billnass pamoja na binti yake hapa. Mimi nadhani pia masta wengine wanafaa kujifunza kutoka kwa Nandy, kwa sababu Nandy amekuwa ni very strong lady ambaye ameweza kuhandle situation ambazo anazipitia. Situation ya kuwa mama, situation ya kuwa mwanamuziki, situation ya kuwa manager wa msanii, situation ya kuwa mfanyabiashara, na vyote vinaenda. Oya, ni ngumu asikwambie mtu. Yani hiyo issue tu ya kuwa mama at the same time unakuwa msanii waga sio issue nyepesi kabisa, lakini Nandy ameweza kuihandle vizuri kabisa. Ukiangalia kina Vanessa Mdee wameamua kulea familia zao na wameachana kabisa na masuala ya music, lakini Nandy yuko hapo na mtoto mdogo, yuko hapo na ndoa anaihudumia, yuko hapo na maduka, anapiga mahesabu ya maduka yake, yuko hapo na mambo ya ma music. I say anastahili pongezi kwa sababu it's not that simple. Unaweza ukaona tu si Nandy anafanya tu, si watu wanamsaidia tu, lakini at the end of the day yeye ndio kiongozi wa kila kitu. Yani bila yeye kufanya jambo, bila yeye kukagua, basi hizo kazi haziwezi kwenda vizuri, na hiyo sio kazi nyepesi kabisa. Yani huenda ikawa ni kazi ngumu kuliko hata wale ambao wanazifanya hizo kazi kwa mikono, maybe wauzaji wa madukani kule na nini, pengine ni kazi ngumu zaidi anayo Nandy, kwa sababu yeye ndo ametia hela yake pale, pakiingia hasara yeye ndo atakayeumia. So muda mwingi unakaa na roho juu kweli kweli unapokuwa mfanyabiashara, alafu unakuwa na mambo mengi kama Nandy. So kongole sana Bi Nandy, African Princess, na happy birthday kwa baby Nandy. Tena jamani, jina yake shantoka. Let me check it out. Let me check it out. Kwa baby Naya. Happy birthday baby Naya. Happy birthday baby Naya. Hongera sana mama Naya. So Nandy anaitwa Mama Naya. Okay, so guys, mi sina la ziada. Make sure tu unaendelea kusubscribe, like, share, comment, bonyeza alama kengele. Bye bye.